Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza swali hili kwamba shekhe, je, kuswali swala ya Eid uwanjani au msikitini ipi ipo sahihi? Swali linakuja kwamba shekhe, je, kuswali swala ya Eid al-Fitri au Eid al-Adha uwanjani au kuswali msikitini, nani anafata sunna? Nani yupo sahihi? Hilo ndo swali. Jibu lake linakuja hivi. Hadithi inasema, kwani Mtume anasemaje? Tusikilize hadithi ya Mtume inasemaje, ndipo utapata jibu. Hadithi inasema, wa an Abi Hurairata, hadithi imetoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu ameradhi. Qala, anasema Abu Huraira mwenyewe, Abu Huraira anasema annahum, hakika yao maswahaba, aswabahum mataru, siku moja walipatwa na mvua, manake wamenyeshewa na mvua, fi yaumin idi, katika siku ya Idi. Fasalla bihim nabiyu, Bwana Mtume akawaswalisha maswahaba baada ya kunyeshewa na mvua, salatul idi, swala idi, fil masjid, msikitini. Narudia tena hadithi, Mtume anasema Abu Huraira anasema annahum, kwamba wao maswahaba, aswabahum mataru, siku moja walinyeshewa na mvua, fi yaumi idi, katika siku ya Idi. Mvua ilinyesha, maanake walikuwa wakiswali uwanjani, lakini baada ya mvua kunyesha, fasalla bihimun nabi, Bwana Mtume akawaswalisha maswahaba salatul idi, hiyo swala ya Idi, fil masjid, msikitini. Kwa ukitambua hadithi hii maana yake utaelewa. Inasema annahum aswabahum mataru, kwamba maswahaba wao walinyeshewa na mvua, walipatwa na mvua, fi yaumi idi, katika siku ya Idi. Maanake walikuwa wakiswali uwanjani siku za mwanzo. Sasa mvua ilivyonyesha, fasalla bihimun nabiyyi salatul idi fil masjidi, Mtume Muhammad akawaswalisha maswahaba swala ya Idi msikitini baada ya kuona kama mvua inanyesha, lakini mwanzo walikuwa wakiswali uwanjani. Wanawachuoni wakasema hii ina maana kwamba ukiswali swala ya Idi uwanjani unapata fadhila na ukiswali msikitini pia unapata fadhila. Kwa watu wote wanaoswali swala ya Idi uwanjani wako sahihi na wanaoswali swala ya Idi msikitini wote wako sahihi, kwa hakuna mabishano hapo. Kwa watu wote ambao walikuwa wakiuliza swali au wakijiuliza wenyewe swali, kwani swala ya Idi sasa inavyotakiwa iswaliwe uwanjani au msikitini? Jibu linakuja kama ukiswali uwanjani ni sawa na ukiswali msikitini pia ni sawa, kwa sababu Mtume aliwaswalisha watu uwanjani baada ya kunyesha mvua, akawaswalisha watu msikitini. Kwa yote mawili yanafaa, ukiswali uwanjani sawa na ukiamua kuswali msikitini pia ni sawa. Kwa nafikiri jibu limejitosheleza kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah khairi, tumombe Allah tufanye pesi na atulipe katika haya, atulipe mema. Mimi sina la ziada isipokuwa nakutakieni Eid Mubaraka.